Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Yaani kwanza baba, uzi ni hatari. Ishu nyingine sasa, ishu ya helikopta. Ujue kuzindua sio, yani uzi umezinduliwa katika mazingira gani? Yani huu uzi jinsi ulivyo, yani hata kama ungezinduliwa labda kwenye sijui kuna yale mabasi gani sijui au sijui usafiri gani wale, yani jinsi ulivyo hadhi yake yani wakawaza ukaendana na hadhi ya uzi, jinsi ya kuuzindua, ukazinduliwa kwenye ndege. Usiseme helicopter, just say ndege. Uzi ukazinduliwa kwenye ndege, na kweli uzi unaendana. Yani ingekuwa kwamba uzi hauendani na kuzinduliwa kwenye ndege, nenda kawaambie wale nao waende wakazindua sasa kwenye ndege, si matumizi mabaya ya ndege. Lakini kwa uzinduzi uliofanyika wa jezi ya Young Africans kupitia usafiri wa ndege, kwa kweli umeendana na hadhi ya jezi yenyewe. Sisi hao malizia, usinikabie kwa juu.
Lakini watashukuru.
Ukiumia wewe umia, sisi hao tumezindua kwenye ndege at the helicopters, you know? Alafu waliozindua sasa ni watu wale, maana unaambiwa tuseme tu kweli eh? Wa kwanza hapa duniani, wa kwanza Muumba, wa pili Mzungu, wa tatu Engineer Hersi Said, wa nne Sheria Ngowi. Masiala nini? Usinipangie, nimeshamaliza hivyo.
Ndio, katika ubunifu ambao wamefanya Sheria Ngowi, jezi gani ambazo katika zile wewe imekuvutia sana?
Yaani Sheria Ngowi zile jezi jinsi alivyobuni, yaani naona zote kali, ya kijani, ya njano, ile ya nyeusi nyeusi ile, yaani zote unatamani uwe nazo, yaani hata kama kaheo umekapita wapi, yaani wewe utaona tu kamoyo kanakuambia nenda kachukue, nenda.
Nyeusi.
Ukiangalia tu jezi kaloka kanakuambia kachukue wewe, wewe kwa 50 si umeiweka kwenye nani, kwa 50 yaani utaenda kuichukua tu, unaona. Kwa hiyo mimi niseme Sheria Ngowi, yani sijui yani aliyemleta pale Yanga jamani, dhambi zake acha tuzibebe sisi, kwa sababu anaendana yani kwa raha hizi tunazozipata Yanga, alafu tungekuwa labda tunavaa jezi ambazo haziendani na raha hizi. Hapana, yani tunavaa jezi zinazoendana na raha, na raha tunapewa na sisi tunarahika, umeona. Kwa hiyo mimi niseme tu Sheria Ngowi ni mbunifu ambaye yeye kila siku anawaza kimataifa zaidi. Mimi niseme tu jezi zetu tumeziona sisi wananchi, na uzuri tumeshaonyeshwa mapema. Sasa tuanze kuandaa kuhakikisha tunazibeba zote nne sisi hao.
Ndio.
Tuanze kufanani, tuanze sasa kulinganisha yani ubunifu wake Yanga labda sijui na kina nani huko, labda kina PSG labda lakini yani hao watu kwenye mataifa ambayo yameendelea huko kisoka duniani, lakini kwa hao wenzetu ni dhambi. Yani kusema uanze kufananisha ubora ubunifu wa jezi ya Yanga na ubunifu wa jezi ya hawa hapa hawa pembeni pembeni, akina Simbris, akina Madunduka, ukisema uanze yani ni matumizi mabaya ya yani kufananisha. Yani kwanza ni kama yani naona kama nitakuwa na chuma dhambi, yani nitakuwa napata dhambi bure. Yani kweli ule ubora wa Yanga ile jezi kabisa, eti unaniletea na jezi ya Simba eti
Kwani ya Simba ina ubaya?
nianze kulinganisha ubora.
Kama nyekundu ile mbona kinanda kabisa?
Unajua dhambi sio kumtukana mtu tu bila sababu. Dhambi ni pamoja na kulinganisha vitu ambavyo haviendani kabisa. Eti nianze kulinganisha jezi ya Yanga na ya Madunduka, na kati najua kabisa ni tumewaacha mbali. Kwa hiyo mimi nataka nipate dhambi. Umeambiwa mimi pepo sitaki au
Eh?
uzi ni jezi yao, ni jezi imechorwa milama mistari ya kontua.
Eh?
Ni jezi imechorwa mistari ya kontua. Kwa ukiwauliza hivi hizo alama mnazoziweka kwenye jezi zenu huwa zinamaanisha nini?
Eh.
Tupeni maelezo. Sio, hakuna. Haya, mmetuwekea hapo mara sijui kinywaji. Ni kinywaji likubwa hapo. Mara sijui lingine haya na ule msingi.
Si mdhamini ule?
Sasa haya kuna ule msingi ule. Msingi kwa Kiingereza si foundation.
Eh.
Sasa kwa nini kwani lazima uweke huku?
Kwani watu wanaweka hata mbele huku hata kifuani hapa, msingi umewekwa huku. Kwa nini? Haya, ukija hapa mara unakutana na lichupa kubwa, sijui nini nini. Kwa hapo utakutana mara sijui kina Maldives. Sijui. Huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi, waache ubinafsi.
Mbona nyinyi mmeweka tano kwenye jezi? Wao hawajasema kitu.
Sasa tumeweka tano. Ila ni kitu tofauti. Sio kitu kinachojirudia rudia. You know what I'm saying? It is my brain, it is my heart. You know what I'm telling you, sir? Yani sisi ni vitu tofauti, kila msimu tunakuja na utofauti. Sio wale haya we hiyo sijui ni nini foundation umeanza kuiona leo. Haya hayo sijui makina nini nini sijui mavinywaji umeanza kuyaona leo. Kila siku hivyo hivyo. Waache yani ule kule ni kufilisika kwa fikra.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.